Watoto wengi zaidi wanatishiwa na ulanguzi wa binadamu katika njia inayotumiwa na wahamiaji kutoka Ethiopia hadi Saudi Arabia. Safari yao huwa imejaa hatari. Musbahi Hasa alitaka kutafuta kazi Yemen, lakini wasafirishaji haramu walimtelekeza mvulana huyo raia wa Jibuti huko Somaliland. Sasa yuko katika kituo cha usajili cha shirika la kimataifa la uhamiaji IOM huko Ethiopia.
Edebaan daaggoo kalee nuofa.
Nilitaka kwenda Yemen kwa sababu familia yangu ni maskini, hatuna kitu.
Eegga kalee asirii nu fuudhan kan qoonqoo nutti naqin eda mana tokko keessa nu bulchanii tarabbitti osoo irra cafeenuu nu oofaa karaa biyya teenyaa jenneeni Itoophiyaatti si yaamna jedhanii achirraa nu fidanii milaasaa jenneen usuulaa cafeenuu tarabbi nu baasanii.
Nataka kubadilisha hali. Nilijaribu kwenda Somaliland kutafuta fursa za kazi kwa ajili ya familia na mimi mwenyewe. Nilikamatwa Somaliland nikiwa na wenzangu kwa kosa la kuingia kinyume cha sheria. Wanajeshi walinifungia chooni na hawakutupa chakula.
Wasafirishaji haramu huwaonea wavulana na wasichana walio katika mazingira magumu. Mariam Bahati alitaka kwenda Saudi Arabia.
ገሪማን ስወጣ ያሰብኩት ወንድምና እህቴ እኔ እዚህ ሳውዲ ሄጄ ከዛ እኔ እዛ እየሰራሁ ወንድምና እህቴን እንትን ለማለት ነው፣ ለመርዳት ነው።
Ndoto yangu ilikuwa ni kufanya kazi Saudi Arabia. Nilijaribu kwenda mara mbili lakini sikufanikiwa. Nataka kwenda kufanya kazi ili niwasaidie ndugu zangu.
Watoto wanaokimbia huwaambia wafanyakazi wa misaada walikuwa wakilazimishwa kufanya kazi na kunyanyaswa kijinsia. Wataalamu wanasema kuna umuhimu wa kushughulikia vyanzo vinavyowasukuma watoto kuondoka nyumbani kwenda kutafuta maisha mazuri ili kupunguza biashara hiyo haramu katika njia za wahamiaji.